Mungu alipoumba mbingu na dunia pamoja, pia Mungu aliumba kifo kwa viumbe wake. Aliyekufa leo sio atakayekufa tena. Ni sisi tuliobaki ndio tutafuata nyayo zao. Usilalamike sana Rogati Katapila.
Hivi sasa uko wapi?
Hivi sasa mimi niko Vijana Jazz.
Vijana Jazz imekufa.
Vijana Jazz bado ipo, haijafa.
Mwana mara ya mwisho nilizungumza na Mazabe Kizunguzungu akanambia baada ya Nuru Mwina na Mgona Zelu kupotea, Vijana Jazz ni kama imekufa.
Kufariki Hapana, yeye alihisi tu kwa sababu yeye kwanza ni mstaafu. Kwa hiyo hajui chochote kinachoendelea katika Vijana Jazz, lakini Vijana Jazz bado ipo mpaka sasa.
Show zenu zikoje?
Show zetu sisi huwa tunacheza sehemu zile ambazo kwa mfano serikali inapoamua kuwa na mambo yake au chama kinapoamua kuwa na mambo yake, basi sehemu zile ndizo tunazoweza kuhusika sisi na masuala hayo ya kucheza music.
Wewe Vijana Jazz umeingia muda gani?
Mimi Vijana Jazz nipo tangu 2010 nafikiri. Nilikuwepo tangu mwanzo enzi za marehemu Maneti, nilikuwepo na nilifanikiwa kutunga wimbo wangu pale tangu kipindi marehemu yupo Maneti, wimbo wa Penzi Haligawanyiki.
Ule wimbo ni wako?
Ule wimbo ni wa kwangu kabisa ule.
Umetunga wewe?
Yeah, nimeutunga mwenyewe ule wimbo.
Ikoaje sasa wewe kushiriki kuimba?
Sikushiriki kuimba kwa sababu kwanza ule wimbo ulihusika sana katika upande wa mwanamke. Yaani kwamba mwanamke ndo alikuwa analalamika kuhusu zoezi zima lililotokea katika historia ile. Kwa hiyo alipokuwepo Kida Waziri, tulipokuwa naye Kida Waziri alipokuja, ilibidi tumpe yeye aimbishe ile sehemu ambayo inamuhusu mwanamke kuimbisha. Sehemu ambayo inatoa malalamiko kwa mwanamke.
Mtu ambaye hajapata bahati ya kusikiliza ule wimbo, labda ungempa kipande kidogo kinachomtambulisha, au mtu ambaye ameusahau.
Okay. Oh, mume wangu we, ulinitaka radhie, nataka oa mke mwingine wa pili, uwezo huo wa kututunza ninao, wa kututunza unao. Ha, ha, matokeo ya penzi limezidi elemea kwa mke mwenzangu we. Nafikiri pande hilo linatosha.
Huo ni sehemu ya kwanza, lakini ule wimbo una part 2 yake ambao ni Shingofeni.
Pate tu yake ndio hii hapa, kwa sababu mwanzo wake unaanza nini?
Ndio hiyo ndo part 2, part 1.
Hii pate tu. Sasa part 1 ndio hii sasa nataka nikutolee.
Hiyo part 1, hiyo part 1. Hapana, hiyo ni part 1.
Sasa okay.
Part 2 yake ni ile Shingofeni.
Nataka okay. Shingo Feni.
Part 2 ni Shingofeni ambao ukishaachana sasa.
Hii part 1. Huu part 1 niloimba.
Ile part 2 nani ametunga?
Part 2 siwezi kumjua. Part 2 alitunga nani ule wimbo? Siwezi kumjua sawa sawa, sijui Sadi yule, sijui nani. Nafikiri kati ya Sadi au Juma Choka, sijui wale. Wakati ule mimi nilikuwa sipo, nilikuwa nishaondoka.
Na nini kilikufanya uingie na kutoka pale Vijana Jazz bila kurekodi?
Mimi sio kwamba niliingia na kutoka pale. Kipindi niko Vijana Jazz, kwanza Vijana Jazz wenyewe walinichukua nikiwa Afisa Ngoma. Wakati ule nilipokuwa na Lovilo Ngomba pale. Kwa hiyo niliporekodi naye nyimbo zile za albamu ya kwanza kabisa na ile nini Afisa Ngoma, nadhani unaifahamu hiyo bendi ya Pesa ni Maua, na albamu ya kwanza kabisa ile ambayo Lovilo Ngoma tangu atoke zake Kenya kuja hapa,
Zile pesa ni maua au? Pesa ni maua au? Nilizani pesa Eli.
wakina Eli ile zote zile, wakina sijui, yani albamu yake ya kwanza tuseme, nyimbo zote nimeimba naye mimi. Sasa marehemu Maneti aliposikia ile sauti yangu ikiwa inasindikiza sauti ya Lovilo Ngomba, alipendezewa sana. Tukiwa mazoezini nilishangaa tukaingiliwa na mwanamuziki mmoja anaitwa marehemu Eddie Sheggy. Alipofika yule akaniita chemba na kunieleza kwamba una salamu zako kutoka kwa marehemu Maneti. Na kweli tukaenda chemba, akanipa bahasha moja hivi. Ndani ya bahasha kulikuwa na message ambayo marehemu Maneti aliandika ile. Nilipoisoma pande moja linaambia kwamba, sehemu moja linaambia kwamba inabidi utakapoisoma hiyo wakati huo huo ukishaisoma tu unatakiwa Umoja wa Vijana pale.
Vijana Social Hall.
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 87, 87.
9. So 9.
Hapana, 87 ilikuwa. Kwa hiyo ilibidi niende kule. Nilipofika kweli nilimkuta marehemu Manetu yuko pale anatusubiri. Basi nikaenda moja kwa moja mazoezini. Unaona, ndo tukaenda album yangu ya kwanza kufanyia mazoezi pale ni ile ya Aza, nyimbo Aza zile.
Ogopa Tapeli.
Ogopa Tapeli zile, Aza sijui
Aza miaka 10 ya umoja wa vijana ile,
hizo zote hizo na nini, na pamoja na wimbo wangu wa Penzi Haligawanyiki, zote zilikuwa mle.
Mama wa Kambo, na uko wimbo wa nani ule cha urembo wa Ed Shegi.
Zote hizo zilikuwa katika albamu hiyo hapo hiyo. Kwa hiyo mimi nimekaa pale, bahati mbaya sikuweza kurekodi kwa sababu nilifuatwa tena na mwanamuziki mmoja kutoka Matimila ambaye alitumwa na Dr. Remmy Ongala. Unaona, kwa hiyo nikaja kuambiwa niondoke. Basi unajua tena ujana nao wakati ule ulikuwa na mambo mengi sana. Alafu ile kujulikana julikana na nini na nini, ikaona basi moja wacha niende nikamsikize Remmy Ongala anaongea nini. Kweli tukaelewana vizuri tu, ndio mwanzo wa kuiacha Vijana Jazz.
Ukaenda kule kwa Remi ulirekodi.
Kwa Remi nimerekodi nyimbo nyingi sana bwana. Nimerekodi nyimbo nyingi sana.
Kwa faida ya mpenzi mtazamaji.
Pale nimerekodi wimbo, moja ya nyimbo nilizorekodi pale ni Niseme Nini, nimerekodi.
Zile akiwa na Cosmas.
Umeona, nimerekodi naye nikiwa na Cosmas Chidumule pale na nini, album ile ya Niseme Nini, mimi mwenyewe nimetunga wimbo mmoja Machinga pale.
Zile Dodoma Dodoma zile, bwana mdogo, saa 8 za usiku.
Dodoma zile zote zile, zile zote hizo zote hizo tulikuwa wote pale.
Ndio.
Unaona bwana. Na mimi mwenyewe nilitunga wimbo mmoja unaitwa Machinga.
Naujua.
Wimbo Machinga ule ndio nimeutunga pale.
Ndio.
Kwa hiyo basi ndio ikawa hivyo. Bwana.
Na sasa uko Vijana Jazz kwa sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Nini mtafanya ili Vijana Jazz ijulikane kama zamani? Kwa sababu kuna watu wapo kwenye yani mashabiki bado wengine wanajua Vijana Jazz imeshakufa kutokana kwamba haisikiki.
Ndio, ndio.
Nini mtafanya ili kwa sababu Vijana Jazz na mafans wengi.
Okay. Ndio. Vijana Jazz hata ioneshe ile hadhi yake ya zamani, pale panahitaji maboresho makubwa sana. Panahitaji maboresho makubwa sana, kwa sababu bendi ipo lakini ina mapungufu ya wanamuziki. Wanamuziki tuliopo pale hatutoshelezi. Hatutoshelezi, nikawa na maana ya kwamba baadhi ya section fulani zimepungua wanamuziki. Kwa hiyo kunahitajika wanamuziki waongezeke ili bendi isimame na kufanya mambo ambayo watu wanayataka, ikiwa ni pamoja na zile nyimbo zote za zamani zile ambazo watu wanazijua, tuwe tumeziunganisha na hizo mpya ambazo tunaweza kuzitunga ili kuifanya bendi ya Vijana Jazz iwe juu zaidi.
Kuna wakati Vijana Jazz mlikuwa na mpango wa kumleta pale Badi Bakule ili arudishe sauti ile ya Jerry Nation, Miraji Sakashia kwa sababu ana ritma ya Vijana Jazz na wengine wengine kadhaa.
Ndio.
Ulifikiri ile ilikuwa na mantiki?
Unajua mambo yanayojitokeza katika grupu ni mambo ambayo kusema kweli yanagusa hisia za watu wengi sana. Sasa unakuta mtu anaweza kuamua labda pengine kulizungumza jambo ambalo halikusudiwi kwa wakati ule, lakini akaamua kulizungumza tu kwa maoni yake, yani kwamba anavyoona yeye au anavyopenda yeye, basi iwe hivyo, na kama ameona kwamba ni bora iwe hivyo, anaamua kulitangaza kwa watu. Lakini swala hili kusema kweli, mimi ndo kwanza nakusikia wewe, ni kwamba sijasikia tetesi kama hizo, labda katika uongozi, kwa sababu mimi sio kiongozi pale, labda ndani ya uongozi wa jumuiya yenyewe ya Umoja wa Vijana, lakini kwa vyovyote ningejua tu.
Vipi Vijana Jazz yenu hamjamwazia mtu kama Rashidi Pembe?
Vijana Jazz hii watu kama wale ndio wenye bendi bwana, mtu kama Rashidi Pembe, watu kama wakina Hamza Kalala, wakina nani, wale ndio wenye bendi ile pale. Kwa hiyo kumwazia Rashidi Pembe katika bendi ile ni lazima umwazie, kwa sababu kivuli chake bado kipo mle.
Unafikiri Vijana Jazz bila ya Amos Makalla ipo?
Vijana Jazz bila ya Amos Makalla, bila ya Amos Makalla, asijakuelewa unasema?
Tunaambiwa kwamba Amos Makalla ana mchango mkubwa sana ndani ya Vijana Jazz, na hata kuwa kwake hai, kuwa kwa hiyo bendi mpaka kufikia hapa ni nguvu za Amos Makalla.
Ndio, tena mkubwa sana. Yeah, ni kweli.
Unafikiri mnaweza kufanya chochote na kufanikiwa bila jitihada zake, bila kumshirikisha?
Kumshirikisha mtu unajua, yani hiyo ni ipo ndani ya nafsi ya mtu unajua. Ni kweli kama ulivyoongea, Amos Makalla ni mmoja kati ya watu walioifanya bendi ya Vijana Jazz iwe juu. Hilo halina ubishi. Amos Makalla ni kama mdau mpaka sasa, yule ni kama mdau. Sasa yule hahitaji kushtuliwa kwa sababu yeye mwenyewe anajua kinachoendelea katika Vijana Jazz mpaka sasa. Si kwamba ajui, anajua kabisa. Unaona bwana. Kwa hiyo kama anajua, na yeye alishawahi kuwa kiongozi pale, meneja, alishawahi kuwa meneja pale katika moja yani bendi ya Vijana Jazz.
Na muhasibu, ashawahi kuwa mhasibu, ashawahi kuwa mhasibu pia.
Kwa hiyo nini? Alikuwa mhasibu pia. Kwa hiyo katika swala linalohusu Vijana Jazz, Amos Makalla anawajibika hata kesho, hata sasa yani anawajibika kabisa kuisaidia Vijana Jazz.
Umepita bendi nyingi sana za muziki ya dance, lakini wengi tumeanza kukutambua baada ya kukusikia pale kwa mzee wa Mchinga Kipepeo pale.
Ndio. Ndio.
Ukiikumbuka Mchinga Sound unahisi kitu gani kichwani?
Kusema kweli kwanza hapo unaponioji hapa Leaders Club hapa ni sehemu ambayo kusema kweli inaweza kunitoa hata machozi hapa nilipo, kwa sababu ni sehemu ambayo kusema kweli huu umati wa watu unaoangalia huu, unaoona hapa, wakati tunacheza music hapa Leaders Club kulikuwa hakuna hivi watu, hawa ni watu wachache sana waliokuwepo hapa. Tulikuwa tunafunga mtu hapa, sio mchezo. Kwa hiyo Mchinga Sound ninapoikumbuka kwa kweli nafananisha na ninavyomkumbuka mama yangu au baba yangu mzazi ambao hawapo duniani sasa hivi. Kwa sababu Mchinga Sound ni kweli kama ulivyosema imenitangaza, lakini yenyewe isingenijua mimi bila kutangaza, kujitangaza mwenyewe huko nyuma. Bwana, ndipo Mchinga Sound ikanisikia, ikanichukua na kuwa naye. Lakini kwa kweli pale tumefanya kazi kubwa sana katika Mchinga Sound kwa wanamuziki ambao tulikuwepo. Tulikuwa wanamuziki 9 tu. Lakini wanamuziki wale kusema kweli huwezi kuamini kwamba kwa nguvu ambayo tulifanya pale si wanamuziki 9. Tulifanya nguvu, yani unaweza kusema hapa kuna wanamuziki kama 20 hivi ambao wamefanya ile nguvu ambayo tulikuwa tumetumia pale watu 9 sisi. Kwa hiyo Mchinga Sound mimi nikikumbuka kwa kweli nakumbuka inanitia majonzi kwa sababu haipo, lakini nitafanyaje sasa? Kuirudisha tena ni ngumu. Si kwamba haiwezekani, inawezekana. Inawezekana kuirudisha tena Mchinga Sound, lakini ni ngumu zaidi. Ni mpaka ufanye michakato ya hali ya juu sana na nini, wapate watu ambao wanaweza kukupa support, ukairudisha Mchinga Sound, na inawezekana kurudi.
Ukiwa pale Mchinga Sound uliwahi kutunga kibao chochote?
Nilikuwa Mchinga Sound mimi nilitunga wimbo mmoja unaitwa Kaisi kwanza. Niliutunga huo, lakini kwenye albamu ya pili, wacha hii ya kwanza ya Kisiki cha Mpingo. Nilitunga ile albamu ya pili ambayo nilikuwa albamu ya binadamu. Pale nilitunga wimbo mmoja Kaisi unaitwa. Unaona? Huo niliutunga pale na niliurekodi. Lakini nilipo katika awamu ya kwanza ile sikutunga wimbo wote. Katika ile albamu ya kwanza ile ya Kisiki cha Mpingo ile sijatunga wimbo wote.
Kuna faida nyingi ambazo umezipata ukiwa katika muziki.
Ndio.
Hebu tuseme hasara sasa. Ni hasara gani umepata kwa wewe kuwa mwanamuziki kiasi kwamba wakati mwingine unajuta kwa nini umekuwa msanii?
Okay, hasara niliyoipata mimi katika mziki kusema kweli ni kwamba siwezi kulaumu sana kutokana na hali hiyo, kwa sababu wakati ule music yetu haikuwa na nguvu kama ilivyo sasa siku hizi. Music yetu wakati ule ilikuwa ni music ya majukwani tu, kwamba watu wakikuona basi wanajua huyu kweli fulani na yule fulani na nini, lakini kwa kipato kusema kweli wakati ule kilikuwa kipato kidogo mno. Yaani unapata hela ya kula tu basi na kupeleka watoto shule basi. Lakini ile kwamba labda pengine upate pesa ile ya kujikidhi mahitaji kama ilivyo sasa siku hizi kwa watoto hao nani hao Bongo Flava sijui hao nani wanaopiga piga michiliko hao nini hizi bendi gani hizi nini style zao hizo wanazopiga siku hizi, nyimbo ambazo ni nyimbo tu za kawaida tu, au sio bwana, lakini pesa nyingi. Sasa ingekuwa wakati ule pesa zile, mimi nisingefikia hatua hii nilofikia hapa. Hivi ninavyokuambia mimi sina chochote ambacho naweza nikakwambia kwamba nimekipata katika music.
Unaona bwana, bado tu nipo katika mihangaiko. Unaona bwana, lakini sijafaidika.
ROSH MSELELA, mimi nikushukuru na kama una neno la mwisho kwa mashabiki wako.
Ndio. Neno la mwisho kwa mashabiki ni kwamba wasikate tamaa kabisa kabisa kabisa, na wala wasifikirie kama wanavyofikiria kwamba bendi ya muziki wa dansi haipo.
Bendi.
No, nini mziki wa dansi haupo. Hapana, mziki wa dansi upo na una nguvu, lakini pia bendi zipo zinazoweza kufanya jambo hilo. Kwa hiyo nawaomba mashabiki na wapenzi wawe katika hali ya kuelewa kwamba hawa watu wanahitaji kusaidiwa ili warudishe hadhi ile ya mziki wa dansi. Kwa wote walioguswa kutokana na hali ya mziki wa dansi sasa hivi kuwa chini, na waombeni tafadhali mfanye kila liwezekanalo ili tu kwamba mziki wa dansi uwe katika hadhi yake ya miaka yote. Hilo ndio ambalo naweza kusisitiza hasa kwa viongozi, kama wanatusikia viongozi, jamani, mtubushi mtu nini wanasema, mtubusti sisi bwana. Angalau jamani, mtutoe huku tuliko, tunateseka, tunahangaika, uwezo tunao wa kufanya kazi tena kuliko hata ile tulioifanya.